Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Sisi kama waandaaji tumejiandaa vizuri na tutahakikisha faiti zinakuwa nzuri, zenye ubora na zinazofuata sheria, taratibu na kanuni za mchezo wa masumbwi. Muda mchache ujao nitamkaribisha makamu rais wa chama wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa ndugu yetu Nasoro Chuma kuja kuzungumza wao kama kamisheni hili wanazungumziaje. Lakini niseme sisi tumejipanga vizuri na tunawaomba mashabiki na wadau wajitokeze kwa wingi kutuunga mkono. Tunakwenda kwenye hili katika kuwasaidia vijana ambao wako mtaani, lakini tunahitaji udhamini ili tuweze kufikia malengo na vijana hawa wafikie malengo. Udhamini wa kwanza ni mashabiki kujitokeza, na tumeweka kiingilio kidogo kabisa. Kila mechi kiingilio kitakuwa ni shilingi 3,000. 3,000 inatushinda wadau? Inatushinda? Sio kweli, au sio? Kwa hiyo tuje kwa wingi tuwasapoti machampioni wetu. Hawawezi kuwa mastaa bila nyinyi kuja kuwashabikia. Lakini nina imani tunaanza Kinondo, tunaanza Temeke pale uwanja wa Bandari tarehe 24. Tunaanza saa 9 kamili, tunamaliza saa 12 jioni. Tunaomba watu mjitokeze kwa wingi. Tumeweka muda huo ili hata watoto, vijana wadogo na wale akina mama na akina dada ambao hawawezi kutoka usiku, basi waje washuhudie vipaji vyetu mtaani. Lakini baada ya hapa tutakaa na makocha wa Kinondoni na Ubungo ili tupange mechi zetu, kwa sababu kwa wilaya ya Temeke na Ilala kila kocha ametoa mabondia wawili. Kwa hiyo tarehe 24 tutakuwa na fight 13, mabondia 26 kutoka gym 13. Sisi peke yetu hatutaweza. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameona mchango wa ndondo kwenye soka. Bila shaka ndondo hiyo hiyo imehamia kwenye ngumi, kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba wadau wajitokeze kusapoti hili, sio jambo kubwa la kutushinda. Sijawahi kuwaomba wadau wakanikwamisha. Kwenye mechi kati ya Dula na Katompa niliomba tupate zawadi ya gari. Gari lenye thamani ya zaidi ya milioni 18 tukapata. Sembuse hizi fight ambazo gharama yake ni ndogo, kiingilio cha shilingi 3,000, tunataka tujaze haya maeneo. Tunaanza tarehe 24, tunataka kuona pale Bandari. Yaani wadhamini waone nguvu ya sisi watu wa boxing. Watu wa boxing safi, au sio? Na tunasema kabisa Ndondo champion wa kitaa na Payback Night sio kinyonge. Sio? Sio? Ehe, na tunataka kuanzia tarehe 24 mabondia tusiwe wanyonge. Tuoneshe nguvu yetu. Watu wa soka wanajidai kwamba wao ni mchezo wa kwanza Tanzania. Na sisi tunawaambia boxing ni mchezo wa pili Tanzania. Lakini mchezo wa pili Tanzania ukishindana na mechi ya Simba na Yanga.
Mechi zingine zote tunawafunika. Sasa tuanze kuwaonyesha kwenye hii, si ndio? Halafu katika kuona thamani yenu, hasa wakazi wa maeneo ya Mabibo, Manzese, Tandika na maeneo mengine, kwa miaka miwili hatujafanya fight Dar es Salaam. Pambano la Dullah Mbabe na Katompa tulikuwa tumepanga kwenda kulifanyia Dodoma, lakini tumepata maoni mengi. Haiwezekani jamani, miaka miwili mara mnaenda Songea, mnaenda Mtwara, mnaenda sijui wapi, tunasikia mnaenda sijui wapi wapi wapi. Dar es Salaam sisi ndio tulifanya ngumi iwe hivyo, inakuwaje? Kwa hiyo nikasema basi, ili kuthamini mchango wa nyinyi mashabiki wangu ambao hali zenu nazijua mimi, tumeanza wote masumbwi hapa, uongo kweli? Nikasema Dullah Mbabe na Katompa, hata kama ni pambano kubwa la kiwango hicho, ni international match, lakini tunaupeleka kwenye uwanja wetu wa nyumbani Kinesi. Tunapeleka uwanja wetu wa Kinesi kwa sababu ngumi zimepata umaarufu mkubwa kutokea viwanja vichache, na ukiangalia viwanja hivyo ndio tunavitembelea sasa hivi. Ananasifu Kinondoni tutafanya tarehe hiyo pambano la Kinondoni, alafu tutarudi Kifa kwa wilaya ya Ubungo, alafu tunaingia Kinesi. Jamani, hivyo si ndio viwanja vyetu watu wa Masumbwi? Sasa tunataka tuvijaze. Sawa jamani? Na kiingilio kwenye ndondo nimewaambia ni shilingi 3,000. Ila yeyote atakayependa kulipa zaidi tunamkaribisha, kwa sababu anakuwa amewachangia mabondia wetu. Fedha tunazokusanya tunawaangalia kwanza mabondia wetu wanaocheza. Kwa hiyo tambua, ukija kwenye Ndondo Champion wa kitaa umekuja kuwasapoti vijana wa Kitanzania ambao hawana uhakika wa milo mitatu kwa siku. Tunaenda waonyeshe kipaji chao, watoke mtaani wasikabe, ili kusudi watuoneshe burudani. Sasa ningeomba nimwite makamu wa rais wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa.
Ndugu zangu, kwanza niwapongeze Peak Time Media kwa kazi kubwa wanayoifanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia kwa niaba ya chama cha ngumi cha kulipwa Tanzania tuwapongeze Clouds kwa kuingia katika jambo hili la ndondo za kitaa. Hili ni jambo kubwa na nawapongeza sana. Ndugu zangu, sisi kama chama cha ngumi za kulipwa Tanzania nimekuja hapa kusema kwamba tunawasapoti na tumejipanga kuwafanya kila jambo wanalolitaka Peak Time kuhakikisha wanafanikiwa katika majambo yao haya ya kuibua vipaji katika mitaa. Kwa maana ni moja ya sera ya rais wangu aliyechaguliwa hivi karibuni ndugu Chaurembo Palasa ya kuinua vipaji katika mitaa. Kwa hiyo Clouds na Peak Time mnafanya vile ambavyo ndoto za Mheshimiwa Rais wangu, na mimi kama makamu wake nimekuja kulisapoti na kulibariki jambo hili. Lakini kupitia platform hii, Kamisheni wa Ngumi za Kulipwa Tanzania, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mwanamichezo nambari moja katika taifa letu la Tanzania, na yeye ndiyo anayetushauri na kutudhamini na kutusaidia wanamichezo wote katika taifa hili. Kwa hiyo kwa niaba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, na sisi vijana wake na viongozi tuliochaguliwa tupo tayari kumuunga mkono na kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili taifa letu liweze kusonga mbele na michezo iweze kuinuka katika taifa letu la Tanzania. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.